ILO kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi wameandaa mpango mkakati wa kutatua changamoto za ajira kwa vijana, ikiwa ni mkakati wa kukabiliana na changamoto zinazowakabili vijana nchini. Taarifa ya Bernard Bonda inasomwa na Saud Abdullah.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Bibengi Issa, ameeleza hayo wakati wa uzinduzi wa mpango maalum unaojulikana kwa jina la Ajira Yangu Business Plan Competition, ambapo amesema mpango huo utagharimu kiasi cha dola 75 za Kimarekani. Aidha, amesema lengo la mpango huo ni kuongeza idadi ya vijana wa kiume na wa kike katika biashara na kuzalisha kazi na ajira, na kwamba walengwa ni vijana wote wenye umri kati ya miaka 18 na 35.
Na Shirika la Kazi Duniani, tukiwa na mpango huu tunaweza tukapunguza sana tatizo la ajira. Mpango huu utasaidia sana vijana katika kupunguza swala la ajira, lakini vile vile kuboresha hali zao za kimaisha na kuboresha mitaji yao kwa wale ambao tayari watakuwa na biashara.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa Bi Anna Maria Kiaga amesema mpango huo unaenda sambamba na mpango wa miaka 5 wa Shirika la Kazi Duniani la kufanya kazi na vijana.
Sisi kama Shirika la Kazi Duniani tungependa pia kuweza kuwajua kule mliko, yale mnajaribu kuyafanya ili tuweze kuendelea kufanya kazi na nyinyi hata baada ya shindano hili.
Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa